Promover TV, a home of testimonies.
Na haya mambo yasiyofaa yanaitwa nini? Laana. Maana ya kwanza ya laana. Na maana ya pili ya laana ni nini? Ni uwapo ambao mtu fulani mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, haleluya, anauachilia. Na haya maneno anayoyaachilia hayawi maneno matupu, yanabeba roho. Zukakutana na wachawi akasema, ha, umefanya hivi, tutaona kama utaishi. Bwana asifiwe. Ni uwapo anayatamka, lakini huyu aliyeyatamka ana mamlaka katika ulimwengu wa roho. So yale maneno anayoyaachilia yanakuwa sio maneno ya kawaida, yanakuwa ni maneno yaliyobeba nini? Yes. Hali kadhalika baraka. Kwa nini mtumishi wa Mungu anasimama hapa na anaachilia baraka ya kwamba nendeni na mbarikiwe, nendeni na mshinde, nendeni na mpokee? Nini? Ana mamlaka katika ulimwengu wa roho, na yale maneno anayoyatamka yanakuwa yamebeba roho nyuma. Anaposema nendeni na mbarikiwe, hili neno linabeba roho ya baraka, na hii roho ya baraka inaziumba baraka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika kinyume chake, mtu anatamka neno na huyu mtu hafiki kesho. Ni nini? Yale maapizo aliyoyazungumza, yale maneno aliyoyazungumza yameachilia laana kwake, kwa sababu hayakuwa maneno ya kawaida. Aliyatamka kama maneno, lakini nyuma yake yamebeba roho, roho inayofuatilia kile kilichotamkwa, kile kilichotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunatembea chini ya laana leo, lakini ni kwa sababu ya makosa ambayo sisi wenyewe tuliyafanya. Haizuii wokovu, hauzuii laana. Haleluya. Na ndio maana unaweza kuwa umeokoka, haleluya, ukaendelea Laana za ukoo tunaita. Haleluya. Laana zilizosababishwa na makosa ambayo wazazi wetu waliotutangulia waliyafanya. Laana kupitia yale ambayo baba zetu waliyafanya, adui alipata mlango wa kuendelea kutesa kizazi kizima, na wengi wameteswa na haya. Haleluya. Wengi wameteswa na haya. Kwa nini? Kwa sababu anajiona yeye hakufanya huo uovu, anajiona yeye hakufanya hiyo dhambi, lakini unapoyatazama maisha yake ni maisha yanayoteswa na mambo ambayo wazazi wako miaka mingi iliyotangulia waliyafanya, na wewe leo unatumikia adhabu ya maovu na dhambi na mienendo na mitendo walioifanya wao. Na hii ndio inaitwa nini? Laana ya ukoo au laana ya kurithi. Bwana sifiwe.
Amen.
Babu yako hakuwahi kujenga nyumba, baba yako hakujenga nyumba, na wewe kila ukijaribu hakuna mahala pa kutobolea. Kwa nini? Iko laana inatembea kwenye familia, iko laana inatembea kwenye familia. Bibi yako hakuwahi kuolewa, na anayefuata naye hakuolewa, na wewe leo unapambana kuingia kwenye ndoa, na kadri unavyozidi kupambana mambo yanakuwa magumu. Nini? Iko laana ilianzia mahali na sasa inafuatilia kizazi chote. Bwana Yesu asifiwe. Oh, yako magonjwa, kuna ugonjwa wa presha kwa babu alikufa na ugonjwa wa moyo, na yule babu mwingine na baba naye, na wewe saizi tayari uko kwenye mstari huo huo. Ni nini? Ni laana. Haleluya. Inayotokana na nini? Na makosa ambayo watu wengine walifanya. Kwa hiyo hizi laana za ukoo zinasababishwa na roho zinazofuatilia. Nyuma ya kila laana kuna roho inayotenda kazi. Hii roho ndio inaifanya hii iitwe laana. Haleluya. Laana ni hali inayojitokeza isiyofaa, si ndio? Umaskini ni hali, utasa ni hali, magonjwa ni hali, lakini nyuma ya hizi hali ziko roho zinazosimamia na kufuatilia na kuhakikisha huu uharibifu unaendelea kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya hii laana ni kusababisha mateso, ni kuleta mateso yanayoweza kumharibu mtu, yanayoweza kuharibu familia, yanayoweza kuharibu ukoo, yanayoweza kuharibu kizazi, yanayoweza kuharibu jamii nzima. Jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. Shangaa, familia nzima inateketezwa na ukimwi. Unaanza kuonyeshwa kuna kaburi hili na kaburi hili na kaburi hili, makaburi manne, wote wamekufa na nini? HIV positive. Unajua, yani inawezekanaje? Watu walio tofauti, wenye maisha tofauti, kila mtu na maisha yake na maisha yake na maisha yake, watu wanne ndani ya familia moja, wote wafe na HIV. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni maskini, huyu ni maskini, huyu ni maskini, ukoo mzima hakuna wa kusaidia mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Laana inaweza kuteketeza kizazi, inaweza kuteketeza familia, inaweza kuteketeza ukoo, inaweza hata kuteketeza taifa likafutika kabisa. Bwana.
Yesu. Akamwambia Musa, mwambie Farao awape ruhusa watu wangu waende wakanitumikie, waende wakanitolee dhabihu, waende wakazitangaze fadhili zangu. Na akamwambia, najua hata waruhusu kiwepesi, la hata kwa mkono wa nguvu. Bwana anafungua mkono wake wa nguvu kwa ajili yako. Haijalishi ni miaka mingapi wamekuzuia kwenda, haijalishi wametoa sadaka gani, haijalishi lile kufuli walilifunga na wakalitupa baharini. Mara hii Mungu wangu anayafungua maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yes, ni dhambi walifanya babu zetu, lakini Bwana ametupa ufahamu. Makosa walioyafanya watayalipia wao. Na tunatembea tukiwa huru katika jina la Yesu, kwa sababu iko damu ilimwagika. Haleluya. Yesu hakubakiza hata tone la damu mwilini mwake. Alihakikisha damu yake yote imemwagika ili mimi na wewe tuweze kumfurahia Bwana. Itatendeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kazi ya laana ni kukutenga na baraka za Mungu. Laana inaleta aina ya maisha ambayo Mungu hakukusudia uyaishi. Kazi ya laana ni kukutenga na baraka, ni kukutoa kwenye mpango wa Mungu. Angalia wana wa Israeli, taifa lililobarikiwa na Bwana, taifa ambalo kwalo Mungu alijitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Taifa ambalo Bwana aliweka agano nao, akalichagua na kuwafanya kuwa watu wake wateule. Kwa miaka 400 wako utumwani, wako utumwani. Badala ya kumtumikia Mungu wamekuwa watumwa wa Farao. Badala ya kumtukuza Mungu wanabeba matofali na mizigo mizito na utumwa mgumu. Hayakuwa maisha yao, hawakupaswa kuwa hapo. Walipaswa kuwa kwenye nchi yao wakimtukuza Jehova. Walipaswa kuwa kwenye nchi yao wakizitangaza fadhili za Bwana. Walipaswa kuwa kwenye nchi yao wakiusema wema wa Bwana. Walipaswa kuwa kwenye nchi yao wakimwabudu Mungu. Lakini nini kimefanyika kwao? Laana imetengeneza aina ya maisha ambayo Mungu hakuyakusudia wayaishi. Ndivyo inavyofanya kwako, inakutengenezea aina fulani ya maisha. Bwana sifiwe. Halafu kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu unakubaliana nao, unakubaliana nao kwamba hamna shida. Bwana sifiwe. Yako maisha ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako, iko hatima ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako, na katika mwanzo huo mwaka inakwenda kufunguka katika jina la Yesu. Laana inazuia baraka za Mungu, inazuia baraka za Mungu. Na nimetangulia kusema nini inasababisha laana zitende kazi. Haleluya. Makosa, dhambi ambazo baba zako walifanya, na kwa sababu mambo walioyafanya hayakuwa na kibali cha Mungu, kwa sababu mambo walioyafanya hayakuwa na baraka za Mungu, kwa sababu mambo walioyafanya hayakukubalika na Mungu, adui akawa na uhalali wa kuyatumia hayo mambo kupanda roho za kufuatilia mpaka vizazi vyao, mpaka ukoo wao, mpaka jamii yao. Na wewe leo unakutana na mateso yanayosababishwa na mambo ambayo wazazi wako waliyatenda na kuyafanya. Mesema kwenye kitabu cha Maombolezo, naomba tufungue Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari
Soma Maombolezo 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Anasema baba zetu, si ndio?
Ndiyo.
Wamesemaje kwenye Biblia yao?
Walitenda dhambi
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako tena.
hata hawako. Na sisi tumeyachukua
Anasema na sisi tumeyachukua nini?
maovu yao.
Maovu yao.
Watumwa wanatutawala.
Watumwa wanafanyaje?
Wanatutawala.
Wanatutawala watumwa.
Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Hakuna mtu wa kutuokoa kwenye mikono ya watumwa. Manake wewe ndio ulitakiwa umtawale, lakini meza imepinduliwa. Bwana sifiwe. Badala ya wewe kutawala, wewe unatawaliwa. Badala ya wewe kukopesha, wewe ndiwe unakopa.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi
Anasema tunapata chakula kwa kuhatarisha maisha yetu. Ni laana ya kwamba inafika hatua ili ule inabidi uhatarishe nini? Maisha yako. Ni laana
kwa sababu ya upanga wa nyikani.
kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru,
Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru
kwa sababu ya hali ya njaa
kwa sababu ya hali ya njaa
ituteketezayo.
inayotuteketeza. Angalia, yani unakuwa na hali ya maisha mpaka inafika wakati Mungu akikutazama, mtu akikutazama hivi anajua wewe una shida. Anajua wewe una shida. Haleluya. Bwana sifiwe. Tulipita huko tuliosimama mbele yako leo.
Amen.
Wakati mmoja kwenye maisha yangu nilishangaa sana. Nikafika mahali kwenye duka ambalo nilizoea kwenda hapo nyuma nikiwa vizuri. Na nilipofika yule kaka akaniambia, dada, utakuwa unaumwa. Bwana asifiwe. Na bahati nzuri hiyo siku kweli nilikuwa naumwa jino. Nikamwambia ni kweli naumwa jino. Akaniambia simaanishi jino. Bwana asifiwe. Najua ni nini alikuwa anamaanisha. Haleluya. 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 Kwa sababu alikuwa ameshaniona enzi hizo nimemaliza chuo nikiwa binti mdogo. Bwana asifiwe. Bwana naye alijiumbia kwa utukufu wake. Halafu anakuja kuniona, aliwaniambia simaanishi jino. Hiyo siku nilirudi nikasema, Jehova, ina maana hadi muonekano wangu ni kana kwamba nina ukimwi. Bwana asifiwe. Ndio ndicho anachokisema hapa Yeremia kwenye Maombolezo. Anasema hivi, ngozi yetu ni nyeusi kama nini?
Tanuru
Kwa sababu ya nini?
ya hali ya njaa.
Ya hali ya njaa. Yaani kuna maisha unayoyapitia yanakutengenezea muonekano, na mahali tu ukitokea watu wakikutazama, ashukuriwe Jehova. Haleluya.
Hewani ili ukutane na baraka, kwa sababu baraka inatoka kwa Mungu, lazima iwe na mahali, haleluya, itoke kwa Mungu ikufikie. Tulisema kwenye madhabahu tunazozijenga ndipo mahali tunakutana na Mungu, na tukikutana na Mungu tunapokea baraka. Tulisema ni kupitia madhabahu tunajenga ushirika wetu na Mungu, na tunapojenga ushirika na Mungu tunapata maongezeko. Tulisema ni kupitia madhabahu tunafanya ibada, na wakati tumefanya ibada ndipo Mungu anatuongeza. Tulisema ni kupitia madhabahu linafanyika lango la mbinguni, lango linalotuwezesha kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama ambavyo baraka inahitaji lango ili iweze kukufikia, na ndio maana Mungu amesema toeni zaka, toeni fungu la kumi. Ni nini? Fungu la kumi ni lango la wewe kupokea nini? Baraka. Manake usipotoa fungu la kumi umefunga lango lako la baraka, na utaishi maisha ya ukame na kukaukiwa. Bwana asifiwe. Ndoa ni lango la baraka. Mungu aliliweka kama lango. Anamwambia Adam na Eva, nendeni mkazae na kuongezeka, mtawale vitu vya baharini na ndege wa angani na kuitisha nchi. Anatumia ndoa kama lango la nini? La baraka. Bwana asifiwe. Kupitisha baraka za Mungu. Hali kadhalika laana ili kufikie, hata inatesa maisha yako, imekuingiza kwenye madeni, imekuingiza kwenye umaskini, imesababisha magonjwa, imeleta aibu kwenye maisha yako. Lazima kuwe na lango, maana haiwezi kutoka kuzimu ikakufikia wewe bila nini? Bila lango. Na hili lango ni nini? Ni madhabahu. Ndio maana leo tunazivunja hizo madhabahu ili kusiwe na lango tena la laana kupitishwa kutoka kuzimu kuja maisha. So ili laana itende kazi lazima kuwe na nini? Na madhabahu. Na kutokea kwenye hiyo madhabahu unaachiliwa uharibifu. Babu zetu walijenga madhabahu za adui, si ndio? Wakatoa na sadaka kwenye hizo madhabahu. Haleluya. Wakaweka na maagano kwenye hizo madhabahu, wakakuingiza na wewe kwenye hayo mambo. Bwana sifiwe. Na kwa sababu hizi madhabahu bado umeunganishwa nacho, bado umeunganishwa nazo hizo madhabahu, hizi laana za makosa walioyafanya wao zinaendelea kufanyaje? Kutafuna na kushambulia maisha yako na kusababisha mateso, kusababisha maumivu, kusababisha machozi. Licha ya kwamba umeokoka, Mungu hajaonekana kwenye maisha yako, Mungu hajadhihirika kwenye maisha yako. Sio kawaida. Bwana sifiwe. Haleluya. Fungua tu pamoja nami kitabu cha Ezekiel nikuonyeshe neno hili. Ezekiel 16 mstari wa 4.
Soma Ezekieli 16 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako wewe,
siku ile uliyozaliwa,
siku ile uliozaliwa,
kitovu chako hakikukatwa.
kitovu chako hakikufanyeje? Mtoto anayezaliwa, si ndio? Halafu kitovu chake kisikatwe, anaendelea kuwa ameunganishwa na nani? Na mama yake.
Wala
Haleluya. Naomba tusome taratibu tu. Taratibu tu, na unaweza ukasoma vizuri tukiwa umeketi. Haleluya. Ya kwamba na kwa habari ya kuzaliwa kwako, anaanza kuzungumza chanzo cha tatizo. Anasema siku ile uliozaliwa kitovu Jina la Yesu. Tumeumbwa ili Jehova peke yake aamue aina ya maisha tunayotakiwa kuishi. Hakuna mwingine amepewa hiyo mamlaka ya kutuamlia tuishi maisha gani, kwa sababu yeye aliyetuumba ndiye anayetakiwa kuwa na uamuzi wa maisha gani tuishi tukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So hizi laana zinatenda kazi kutokea kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kutokea kwenye madhabahu za adui ambazo sisi vitovu vyetu havijakatwa. Vitovu vyetu vimeunganishwa na hizi madhabahu. Kwa hiyo hizi madhabahu ndio zinaamua mwaka huu uumwe kisukari. Hizi madhabahu ndio zinaamua mwaka huu ndoa yako ivunjike. Hizi madhabahu ndio zinaamua usipate mtoto. Hizi madhabahu ndio zinaamua usifanikiwe. Hizi madhabahu ndio zinaamua usipate kazi. Hizi madhabahu ndio zinaamua kila unachokipata, kila ukipata tu ugonjwa, kila unachokipata kinapotea, kila ukipata hela kidogo unapata simu, kuna hiki na hiki na hiki na hiki nini. Kuna madhabahu zinaongoza maisha yako. Lakini leo kama ambavyo neno la Mungu limesema, halitasalia jiwe juu ya jiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kuna madhabahu zinatenda kazi kwenye maisha yetu, haipo madhabahu inayotenda kazi bila Mungu wa hiyo madhabahu. Jana tulijifunza ya kwamba hizi madhabahu ambazo Mungu anazitumia kukutana na maisha yetu, kuachilia msaada, kutusaidia, zinakuwa na nguvu kwa sababu yeye ndiyo yuko nyuma yake. Kwa hivyo hizi madhabahu za adui zinazoachilia laana, zinazoachilia mateso, zinazoachilia magonjwa, haziwezi kutenda kazi. Nyuma yake kuna miungu ya madhabahu, si ndio? Kwani hatujajua zile familia huko vijijini, ukienda kuna kaburi wameshaligeuza na wao wanaenda kufanya ibada hapo. Ni nini? Hii roho imegeuka kuwa mungu wa hiyo familia, na ndio maana wanatoa sadaka, wanamwaga nini sijui kwenye kaburi. Bwana sifiwe. Kila wakitaka kufanikiwa lazima waende kwenye lile kaburi watamke ni nini, huyu amekuwa mungu wa hiyo madhabahu. Bwana sifiwe. Ndiye anayeachilia nguvu ya huo uharibifu kwenye hii madhabahu. Na kwa sababu wewe umeunganishwa na hii madhabahu kupitia kile kitovu ambacho hakijakatwa, unapokea yote yasiyofaa. Bwana sifiwe. Wakati Mungu ametaka kukomboa taifa la Israeli, angalia hatua ambazo alizichukua. Hatua ya kwanza, unajua ni nini alichofanya? Ilikuwa ni kusimamisha madhabahu yake. Akamwambia Musa, waambie Waisraeli wanitwalie sadaka, wachinje Pasaka. Haleluya! Wachukue wanyama, kila mtu amchinje, na ile damu waimwage kwenye miimo ya milango yao, na nyama itakayobaki wahakikisha wanakula usiku. Kwa nini? Usiku wa manane Jehova atakuwa akipita. Ni nini ambacho Bwana alikifanya cha kwanza? Alikuwa akisimamisha nini? Madhabahu kati ya hawa watu. Na baada ya kusimamisha ile madhabahu, Kutoka 12, baada ya kusimamisha madhabahu, Bwana sifiwe, akawaambia usiku wa manane nitakuwa nikipita. Ya tuifungue hiyo Kutoka sura ya 12. Kutoka 12. Tukisoma tu kuanzia mstari wa 7, kwa muda wako utaisoma sura nzima. Imezungumza haya mambo ninayoyazungumza hapa.
Anasema hivi, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Haleluya. Kwamba wachinje hao wanyama na kaita ni Pasaka. Pasaka ni dhabihu au sadaka kwa ajili ya ukombozi. Na ndio maana Kristo ni Pasaka wetu. Ni nini? Alifanyika kuwa dhabihu ili sisi tuweze kukombolewa. Akawaambia watachinja, kisha wataichukua ile damu waweke kwenye miimo ya milango. Najua miimo ya milango inawakilisha nini? Mlango si ni lango ambapo mambo yote yanapita. Ilikuwa ikiwakilisha nini? Moyo. Kwa sababu moyo ndio nini? Ndio lango linalopitisha. Akasema kwa hiyo hiyo damu mtaweka kwenye miimo ya milango yao. Ni nini ambacho alikuwa anafanya? Alikuwa anajenga madhabahu kama tulivyojenga jana. Tuwezi kushambulia na kuanza kuvunja madhabahu za adui ikiwa sisi hatuna madhabahu ya kusimamia. Na ndio maana jana tumejenga madhabahu, haleluya, na leo tutakuwa tukivunja madhabahu na kuvunja kila namna na aina ya laana kwenye maisha yetu. Umeona? Akamwambia chinja nini? Akajenga nini? Madhabahu. Bwana asifiwe. Kupitia damu ya wanyama, si ndio? Halafu mstari wa 12, baada ya hiyo madhabahu, hatua ya kwanza ilikuwa kujenga madhabahu. Halafu hatua ya pili ni nini? Angalia mstari wa 12.
Tasoma.
Isomee mtu wa Mungu.
Maana nitapita kati ya nchi ya
Anasema maana nitapita kati nchi ya Misri usiku huo.
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza,
Nami nitawapiga watu gani?
wazaliwa wa kwanza
Wazaliwa wa kwanza wa Misri.
wote katika nchi ya Misri,
Wote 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 katika nchi ya Misri.
na mwanadamu
Na mwanadamu
na wa mnyama.
na wanyama.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Angalia, anasema nami nitafanya nini?
Hukumu
Hukumu juu ya nani?
ya miungu yote ya Misri.
Alisema nitafanya hukumu juu ya Farao.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo anayeitwa mchawi kwako sio shida, anatumika tu. Haleluya. Huyo ambaye ndio anaachilia uchawi na kuharibu maisha yako, mtu wa Mungu, sio shida. Mungu akushughulika na Farao. Anasema hivi, akawapiga wazaliwa wa kwanza. Na baada ya kuwapiga wazaliwa wa kwanza akafanyaje? Akaihukumu nini? Miungu ya Misri. Maana yake nyuma ya utumwa wa Waisraeli kulikuwa na miungu, na miungu haiwezi kufanya kazi bila madhabahu. Maana yake kulikuwa na madhabahu iliyosababisha mateso kwa wana wa Israeli. Nyuma yake kulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa chini ya miungu, na hii miungu ikaachilia nguvu kwenye madhabahu, na hawa watu wakajikuta wakiteseka kila itwapo leo, wakapoteza furaha, wakapoteza amani, wakapoteza faraja, wakawa ni watu walioharibikiwa maisha. Bwana asifiwe. Angalia, watumwa wanatutawala. Haleluya. Waisraeli wanatawaliwa na Wamisri, watumwa wanatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitatangaza, nitaachia, nitaihukumu miungu. Miungu ipo, miungu ilikuwa inaabudiwa kwenye familia yako. Haleluya. Na Mungu alipoamua kushughulika kuwatoa hao watu kwenye utumwa uliogeuka kuwa laana kwao, maana laana huwezi ukajitoa mwenyewe ukiwa chini ya laana. Yaani ikiwa madeni yanayokutesa yamebadilika kuwa madeni ya kawaida yakawa ni laana, huwezi kujitoa mwenyewe. Haleluya. Ni lazima Jehova ahusike kwa damu yake, maana tayari uko kwenye 18 za adui. Nani anayeweza kujitoa kwenye 18 za adui? Si ndio maana Yesu alikuja? Kwa sababu ilikuwa haiwezekani kutoka sisi wenyewe.
Ilikuwa haiwezekani kutoka kwenye ule utumwa. Akasema lazima niende, maana hiki ni kifungo. Nani anayeweza kujitoa kwenye kifungo? Bwana asifiwe. Oh, akaachilia hukumu na kuhukumu ile miungu ya Misri. Maana nyuma ya Farao hakuwa Farao aliyekuwa tu anaamua kwamba hao watu hawaendi. Hakuwa Farao anayeweza kusema kwani huyo Mungu ni nani hata nimsikilize. Hakuwa Farao, hii ilikuwa ni sauti inayojaribu kujilinganisha na Mungu, kwa sababu na yenyewe ni miungu inaabudiwa na kutolewa sadaka. Musa anaenda kwa Farao, anamwambia Jehova amesema achia, ruhusu hao watu wakamwabudu Mungu. Farao anajibu, Mungu ni nani hata nimsikilize? Anawezaje kujibu hivyo Farao akiwa ni mwanadamu? Bwana sifiwe. Manake nyuma kuna nini? Kuna Mungu anayejilinganisha. Leo inahukumiwa katika jina la Yesu. Leo inahukumiwa na Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi imetangaza uhalali kwenye maisha yako. Yupo Bwana aliyeenda Calvary, aliyetununua kwa damu yake na kututoa kwenye vifungo. Oh, na utamwabudu Mungu ukiwa huru katika jina la Yesu. Iko miungu inayojaribu kujilinganisha na Mungu wako. Hali yoyote inayomchallenge Mungu, Bwana sifiwe. Nyuma ya hiyo hali kuna miungu. Huyu Mungu ni nani hata tumsikilize? Bwana sifiwe. Akaihukumu nini? Miungu. Akaihukumu. Anasema hivi, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Anaendelea kusema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo. Angalia ulinzi uliokuwepo kwa wana wa Israeli wakati Mungu anapita majira yale ya usiku kwenye nchi ya Misri kuwapiga wazaliwa wa kwanza na kuihukumu ile miungu. Ulinzi ulikuwa ni nini? Damu walioweka kwenye miimo ya milango ya nyumba walizokuwemo. Haleluya, Bwana sifiwe. Tunapopigana hii vita, ni lazima damu ya Yesu isimame kama ulinzi, na ndiyo maana Bwana anaanza na kujenga madhabahu na anawaambia kila mmoja, msitoke nje ya nyumba zenu majira hayo, hakikisheni kila nyumba imewekewa alama ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo hilo zoezi litakuwa jepesi tu. Hapo zoezi litakuwa jepesi tu. Na anasema hivi, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu. Nitakapoiona ile damu nitajua nyinyi ni wa kwangu. Anasema nitakapoiona ile damu nitajua ninyi ni watoto wangu. Utambulisho wa kwamba ninyi ni wa kwangu ni ile damu. Ni ile damu. Bwana sifiwe, ambayo adui anaijua vizuri, akiiona hawezi kusogea. Adui anaijua vizuri, akiona maisha yana alama ya hii damu hawezi kuyagusa. Adui anaijua vizuri ya kwamba hii damu ndio utambulisho wetu na ndio utakuwa utambulisho wetu katika jina la Yesu. Wakati Bwana anavunja hizi madhabahu, anaihukumu miungu, anaharibu laana, sisi tumefichwa ndani ya damu ya Yesu, na kwa hiyo damu tutakuwa salama katika jina la Yesu. Anaendelea kusema, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ili laana ifanye kazi, nimesema lazima kuwe na nini? Kuwe na madhabahu.
Bwana wabariki. Bwana wabariki. Kazi itakuwa nyepesi sana. Kuna miungu ya hii madhabahu. Lakini sasa kitu kingine ambacho tutashughulika nacho, kukiwa na hiyo miungu ya madhabahu, kukiwa na hizo madhabahu pamoja na hii miungu, si ndio? Lazima huwa kuna watendakazi kwenye hizo nini, watu ambao wakienda kwenye hizo madhabahu wanalitaja jina lako, watu ambao wakienda kwenye hizo madhabahu wanayapeleka na maisha yako, mawakala wa kipepo waliopewa kazi ya kuhakikisha unaishi maisha ya mateso. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wanaotenda kwenye hizi nini madhabahu. Kisoma kitabu cha Hesabu sura ngapi? 13. Sura ngapi? 20 mstari wa 13. Ngoja tutafute tu tukiwa tunaelekea mwisho na tukijiandaa kwa ajili ya maombi. Hesabu 22 23 ilikuwa sawa. Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza. Angalia Baraki, haleluya, akiwa anataka kuwalani wana wa Israeli kwa sababu amesikia habari zao ni watu wenye nguvu, si ndio? Akaingiwa na hofu na mashaka na wasiwasi ya kwamba wakipita katika nchi yake hatasalia mzima. Na haleluya, ni nini ambacho akakifanya? Kama ambavyo tu adui anaogopa ya kwamba wewe ni mtu mkubwa, anaijua hatima ambayo Mungu ameiandaa. Hapa kuna madaktari, hapa kuna walimu, hapa kuna wanasayansi, anajua. Bwana sifiwe. Hapa kuna watumishi, anajua ya kwamba huyu akiwa mtumishi ataharibu maisha yangu. Kwa hiyo ni nini ambacho adui anakifanya? Anaanza kuiharibu hatima yako tangu mapema. Balaki anawaona hawa ni watu wenye nguvu, anaona hili ni taifa lililobarikiwa na Bwana, anasema likipita mimi sitakaa. Ni nini ambacho Balaki anakifanya? Anaingiwa na roho ya adui na anasema hawa watu dawa yao ni kuachilia laana. Lakini angalia kitu anachokifanya Balaki, hakutafuta mtu yoyote tu ili aachilie laana, maana sio kila mmoja anaweza kuachilia laana. Nilitangulia kusema laana ni kiapo kinachoachiliwa na mtu mwenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Maneno yake yanakuwa sio maneno ya kawaida. Anapotamka kuna mamlaka na kuna roho inayofuatilia yale maneno. Akamtafuta Balaam. Bwana sifiwe. Balaam alikuwa nani? Alikuwa mchawi, alikuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Balaki akamtafuta mtu mwenye mamlaka ambaye anapotamka maneno yanakuwa si maneno, yanakuwa ni roho. Akamwambia, baba, mnataka unilaanie hawa watu. Hakutafuta mtu wa kawaida. Wako watendaji kwenye hizi madhabahu, na kwa sababu wameendelea kuyataja majina yetu, Bwana anaachia upanga kwao katika jina la Yesu. Wako watakaopoteza Waliotumika kama mawakala. Balaki anamtafuta Balaam, anamwambia nilanie watu hao. Na kwa sababu kanuni ni ile ile, hakuna laana pasipo madhabahu. Balaam anamwambia Balaki, nijengee madhabahu sana na utoe na sadaka. Bwana sifiwe. Manake nini? Zile madhabahu zilikuwa zinajengwa, alafu kuna miungu waliokuwa wanatenda kazi kwenye hizo madhabahu. Maana haiwezi ikatokea tu mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Na Balaam akaanza kifungua kinywa, kitaka kuachia laana, anaachia baraka. Bwana atawafunga vinywa kwa jina la Yesu. Wanapotamka ufe, ndipo ambapo nazidi kuishi katika jina la Yesu. Wanapotamka umaskini kwenye maisha yako, oh Jehova anakikamata kinywa, wanakuona unazidi kufanikiwa, wanakuona unazidi kuinuliwa. Waliandaa mauti kwa ajili yako, wanashangaa kesho umeinuliwa. Waliandaa aibu kwa ajili yako, wanashangaa Jehova anakubariki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila kinywa cha Balaam kikitaka kuachilia laana kinageuka, kwa sababu neno la Mungu linasema, ni nani anayeweza kumlani aliyebarikiwa na Bwana? Ni kinywa gani kinaweza kumloga aliyebarikiwa na Bwana? Nani anayeweza kuinua kinywa chake dhidi ya masihi wa Bwana? Amesema hakuna uganga wala uchawi kwa Israeli. Hakuna mchawi atayeweza maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna mganga atalitaja jina lako katika jina la Yesu. Oh, kila wakitaja tutaachilia moto katika jina la Yesu, na itatendeka kwa utukufu wa Bwana. Itatendeka kwa sababu imempendeza kufanya hivyo. Itafanyika kwa sababu amependa kutuhesabia haki. Oh, amesema nani atakayewahukumia adhabu wale wana wa Mungu? Maana yeye ndiye mwenye kuwahesabia haki. Anasema nani atakayewalaani waliobarikiwa na Bwana? Nani atakayewahukumu wateule wa Bwana? Yeye ndiye mwenye kuhesabia haki. Leo Jehova anakuhesabia haki katika jina la Yesu. Anakuhesabia haki katika jina la Yesu. Na sasa tunajiandaa kuingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Najua kuna ufahamu umeupokea. Nini ambacho kimekuwa kikitesa maisha yako sio shida ya kawaida, na ndio maana mwaka wa kwanza umepambana, mwaka wa pili umepambana, mwaka wa tatu umepambana. Hii sio shida ya kawaida, inahitaji nguvu za kiroho ili kuweza kutoka mahali ulipo. Na mara hii Jehova amekutembelea, atafanya yeye mwenyewe, atakutoa mahala ulipokwama kwa mkono wake ulio hodari. Ikiwa alilitoa taifa la Israeli kwenye utumwa ule, anakutoa kwenye hilo gereza, anakutoa kwenye hivyo vifungo, anakutoa kwenye hiyo laana, anavunja hayo maagano, anavunja hivyo viapo. Na tunakwenda kuifanya hii kazi, sio kesho, ni leo, ni sasa, ni jioni hii, kwa sababu ndio wakati uliokubalika mbele za Bwana, na Mungu ametupa hayo majira kwa ajili ya kazi hiyo. Naomba usimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaposimama na kunisikiliza kwa dakika moja, yako mambo ambayo adui anayatumia kutuunganisha na hizo madhabahu, nayo tunakwenda kujitenga nazo. Na miongoni mwa hayo mambo ni sadaka ambazo aidha wewe umetoa au zilitolewa kwa niaba yako. Jambo la pili linalotuunganisha na madhabahu za adui ni majina haya tuliyopewa. Bwana asifiwe. Jina ulilopewa ni babu alikupa. Katoto kamezaliwa kakawekwa kwenye mikono ya bibi, bibi akatamka jina hili. Jina alikuwa jina la kawaida, limetoka kwenye madhabahu fulani. Na jambo la tatu linalotuunganisha na madhabahu ni matendo ambayo sisi wenyewe tumeyatenda. Yawezekana tumeenda kwa waganga tukachanjwa chale, yawezekana kuna mahali tulipewa hilizi, inawezekana kuna mahali tunapoishi lile eneo ipo madhabahu Komboa chochote ambacho kilitumika leo tunakikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Natamani tumwabudu Bwana. Nikiwa namwandaa mtumishi wa Mungu, tutaanza na maombi ya toba. Yako mambo ambayo sisi wenyewe tulisababisha kwa kukosea kwetu, pengine tulikuwa hatujui, kwa uchanga wetu, kwa udhaifu wetu, na adui akapata mlango wa kuachilia laana. Haleluya. Yawezekana uliwahi kutesa ndoa ya mtu fulani wakati ukiwa binti, ukasababisha machozi kwa mama huyo halali usiku, kwa sababu umechukua mume wake, na wewe leo umeingia kwenye ndoa, unashangaa ndoa yako imekuwa ya mateso. Nini? Kuna laana iliyosababishwa na matendo yako. Lakini leo kwa yeye aliyetupenda na damu iliyomwagika, kila laana inavunjika juu ya maisha yetu. Ziko laana ambazo wazazi wetu walifanya, walituingiza kwenye madhabahu za adui, walitoa sadaka, wengine sadaka za damu ya watu. Bwana asifiwe. Siko historia ya makabila mawili ya Kibosho, makabila mawili ya Wachaga, wa Kibosho na Wamachame, waliwahi kutoa sadaka mbaya ya damu za watu. Bwana asifiwe. Na walitembea kwenye hayo mateso vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna sadaka inayozidi damu ya Yesu. Haijalishi nini alifanya babu, acha kutana na hukumu yeye mwenyewe, na wewe utembee ukiwa huru ukimwabudu Bwana na kumwadhimisha. So tutaanza na maombi ya toba, na baada ya hapo tutaingia kwenye ile kazi ambayo Bwana mwenyewe ataifanya ya kuvunja hizo madhabahu, kuvunja hizo laana, kuvunja hayo maagano yangu. Mtumishi wa Mungu Diana, naomba tuongoze tumwabudu Mungu wetu tunapokaribisha uwepo wake tena kwa ajili ya hatua hii, na mtumishi wa Mungu Sesi na kukaribisha hapa kwa ajili ya kuikamilisha ratiba iliyo mbele yetu. Haleluya.
Hebu inua mikono yako juu. Haijalishi ni nini kimesimama, iko damu ya Yesu inayonena mema, iko damu ya Yesu inayonena rehema, inayotusafisha na kutukomboa na kutusamehe. Tunapoenda kuimba kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu, kinaenda kufanyika kitu kikubwa. Inua mikono yako juu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mwokozi inanena mema. Damu ya Wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kuanza maombi. Tunaenda kuomba maombi. Na kwa sababu tunachokiendea ni miungu. Haleluya. Haleluya. Tunachokiendea ni madhabahu. Sio sisi tutakaopigana. Vinywa vyetu vitatumika, lakini sio sisi tutakaopigana. Haleluya. Haleluya. Na sasa ni lazima tuwe tumejizatiti. Ni lazima tuhakikishe hakuna hatia mbele yetu. Ni lazima tuhakikishe tumefunikwa na ile damu. Ni lazima tuhakikishe ile damu inanena mema kwa ajili yetu, ili tukaweze kupokea ushindi, ili tukaweze kuepuka na visasi vya miungu. Ni lazima damu ya Yesu tufunike. Inua mikono yako juu tuombe. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako nikiitia ile damu iliyomwagika Kalvari jioni ya leo, jioni ya leo, ikanitakase, ikanisafishe, ikanioshe, ikaondoe hatia zote, ikanihesabie haki. Jioni ya leo nikatakaswe kwa damu ya Yesu, nikasafishwe kwa damu ya Yesu. Kila uovu, kila dhambi niliyoitenda kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa mawazo au kwa maneno au kwa matendo yangu, jioni ya leo ninaomba rehema zako Bwana zikanitakase na kunisafisha. Niondolee kila hukumu ya dhambi, niondolee kila hukumu ya uovu. Kupitia damu ya Yesu nikahesabiwe haki, kupitia damu ya Yesu nikatakasike katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana na ukaziombe rehema zake. Mwambie tu, Baba, nioshe na kunisamehe, nitakase na uovu wangu wote. Itumie hata Zaburi ya 51 ambaye Daudi anamlilia Bwana, anamwambia, e Bwana, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Omba rehema kwa Bwana, mwambie Bwana, uyafute makosa yangu yote, niondolee kila hukumu ya dhambi, niondolee kila hukumu ya uovu, kila dhambi niliyoitenda. Baba, achilia rehema zako, kila uovu niliyoufanya nioshe kwa damu ya Yesu. Damu hii nitakase na kunisafisha, nitakase Mungu wa neema, nitakase Mungu wa uweza. Ziombe tu rehema za Bwana, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana nisafishe, mwambie Bwana nitakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ziombe rehema za Bwana, ziombe rehema za Bwana, ziombe rehema za Bwana. Jifunike na damu ya Yesu sasa, jifunike na damu ya Yesu, jifunike na damu ya Yesu, jifunike na damu ya Yesu, jikinge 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 na hiyo damu inayonena mema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba ombi hili, sema: Baba, katika jina la Yesu, damu ya Yesu nifunike, inilinde na kunihifadhi, ifanyike vazi langu, ifanyike ngao yangu. Jioni ya leo, adui anaponitafuta, adui anaponifuatilia, akutane na hiyo damu, akutane na hiyo damu. Moyo wangu ni miungu ya milango, ni lango la kuelekea ndani yangu, na sasa ninafunika kwa damu ya Yesu, ninaufunika moyo wangu kwa damu ya Yesu, ninaufunika moyo wangu Na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jifunike na damu ya Yesu ili twende kama maaskari, twende kama mashujaa, twende kama mashujaa, twende kama mashujaa. Haleluya, haleluya. Basi sogea kwenye kiti chako, tuendelee kuomba. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninajua damu yako inanilinda, ninajua damu yako inanifunika. Jioni ya leo, jioni ya leo ninakuja kwako nikiomba toba, nikiomba rehema kwa ajili ya asili yangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya watangulizi wangu, kwa ajili ya babu zangu, kizazi cha kwanza hata cha nne. Ninaomba rehema zako, ninaziomba rehema zako, maana walipofanya kosa, maana walipotenda dhambi, nilikuwa kiunoni mwao, nilikuwa matumboni mwao. Jioni ya leo, jioni ya leo ninaziomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, kizazi cha kwanza hata kizazi cha nne. Baba, achilie rehema zako. Ninaungama dhambi yao, maana nilitenda pamoja nao, japo sikuwepo, ni kweli, lakini walivyotenda dhambi, walivyoabudu miungu, nilikuwa viunoni mwao, nilikuwa viunoni mwao. Jioni ya leo, kwa sababu umenipa maarifa, kwa sababu umenipa ufahamu, ninaungama dhambi zote zilizotendwa katika ukoo wangu, katika familia yangu, katika jamaa zangu, kuanzia kizazi cha kwanza hata kizazi cha nne. Ninaziomba rehema Bwana. Hebu nenda kwa toba, omba rehema kwa ajili ya asili yako, omba rehema kwa ajili ya wazazi wako, omba rehema kwa ajili ya babu zako. Kumbuka wakumjua Mungu, kumbuka waliabudu miungu, kumbuka walikuunganisha kwenye madhabahu hizo. Nenda kwa toba, nenda kwa toba, nenda kwa toba. Ndivyo alivyofanya Danieli, ndivyo alivyofanya Ezekieli, ndivyo alivyofanya watumishi wa Mungu manabii. Mwambie Baba, kumbuka rehema, ninatubu Bwana dhambi hii, ninaitubu na kuiungama dhambi ya baba zangu, ninaiungama dhambi ya mama zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, achilia rehema, ninaungama dhambi zao. Walikutenda makosa mengi, walitenda dhambi nyingi, pengine walimwaga damu za watu, walimwaga damu za watu. Zipo damu zinazolia kwa ajili yao, zipo familia zinazoteseka kwa ajili yao. Katika jina la Yesu, Baba, achilia rehema, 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 achilia rehema kwa uzao wangu, achilia rehema kwa wazazi wangu, achilia rehema kwa wote. Mungu.
Zako Baba, kumbuka rehema. Baba, achilia rehema. Baba, achilia rehema. Kizazi cha kwanza hata cha nne. Baba, achilia rehema. Baba, achilia rehema. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, achilia rehema Mungu uweza, achilia rehema e Bwana. Omba kwa ajili ya wazazi wako, mwambie Baba wasamehe, warehemu wazazi wangu. Oh, achilia rehema zako Bwana, wamefanya maovu mengi, pengine hawakukujua, neema hata haikuwepo, neema haikuachilia, neema iliwapita. Oh, waliondoka kabla ya kukujua. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, walituunganisha katika madhabahu. Baba, ninaziomba rehema zako, ninaziomba rehema zako jioni ya leo Bwana, achilia rehema jioni ya leo Bwana, kumbuka rehema. Oh Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya uzao wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya wazazi wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya wajomba zangu, shangazi zangu, oh baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, shangazi na akina mama wadogo, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya wakuu wa ukoo, kwa ajili ya viongozi wa ukoo, kwa ajili ya viongozi wa makabila mahali ninatoka Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mungu wa neema, kumbuka rehema Mfalme, kumbuka rehema Baba yangu, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema Jehova. Baba, achilia rehema, Baba, achilia rehema, achilia rehema jioni ya leo, achilia rehema katikati yao, achilia rehema kwa maisha yao, achilia rehema kwa uzao huu, achilia rehema kwa kizazi hiki, achilia rehema Jehova, achilia rehema Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa rehema, asante kwa rehema zako nyingi, asante kwa sababu unatuhurumia wanao, asante kwa sababu Bwana unatusikia, asante kwa sababu unatupokea, asante kwa kutukubali Jehova, asante kwa rehema zako, asante Mungu kwa sababu umetuhurumia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 mwana wa Mungu. Bwana anaposamehe, Bwana anaporehemu, anaachilia msaada. Rehema zake zinaambatana na msaada. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukienda kama watu ambao rehema za Mungu zimetangulia, tunaweza kuzivunja sasa madhabahu, tunaweza sasa kuyavunja maagano, tunaweza sasa kuachana na laana. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako mtakatifu wa Mungu, inua mikono yako tukamwambie Bwana mambo mazuri yenye faida. Haleluya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako kwa sababu umenipa ufahamu. Sasa natambua ya kwamba maisha ninayoishi wala sio maisha yanayokutukuza, lakini sababu yake ni laana inayotembea katika maisha yangu. Jioni ya leo, kupitia damu ya Yesu, kupitia kifo na ufufuko wako Kristo, ninaziendea laana zote, ninazivunja, ninaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Laana za magonjwa, laana za magonjwa zinazotembea katika ukoo wangu ninaziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote kwa majina yake, kwa majina yake, iwe ni presha, iwe ni moyo, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni kichaa, iwe ni kichaa.
Yakatae magonjwa yote kwa majina yako, yakatae kwa jina la Yesu, yakatae kwa jina la Yesu. Kataa laana za magonjwa, kataa laana za magonjwa, kataa laana za magonjwa, kataa laana za magonjwa, sikatae laana za magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Zipangue hizo laana, zipangue, pangue hizo laana kwenye maisha yako, pangue kwa watoto wako na uzao wako, pangue kwa familia yako, kwa dada zako na kaka zako. Yende Kristo. Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa uweza, asante wewe mwenye mamlaka, asante kwa uwezo na nguvu, asante kwa mamlaka yako Yesu, asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka, asante kwa nguvu, asante kwa uwezo Jehova, maana wewe unaweza Mungu wa neema, unaweza Bwana. Tembea katikati yetu, tembea ndani ya kila mmoja, tembea familia zote, yandelelele iko yako yakonde kaiseteke ondo ondo ena koreseko yakoseteke na koisete yakonde koiseko na kote. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, sitarithi magonjwa, sitarithi magonjwa, bali nitarithi uzima wa milele. Mbingu na isikie, ardhi na iandike ya kwamba nitarithi uzima wa milele na sio magonjwa. Nitarithi uzima wa milele na sio magonjwa. Watoto wangu watarithi uzima na wala sio magonjwa. Ndugu zangu watarithi uzima na wala sio magonjwa. Kwa jina la Yesu, tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hatulithi magonjwa, hatulithi magonjwa, tunalithi uzima. Laana za magonjwa sasa basi, laana za magonjwa sasa basi, laana za magonjwa rekoseteke na kore yandeleborekoseko yakonde koiseteke olekoseteke yandelebolekonakoisete. Asante Mungu wa uweza, asante Mungu wa uweza, asante kwa mamlaka na nguvu, asante kwa mtu anayetaka msaada kwa Bwana, mwambie Bwana, maana asili yako unaijua, asili yako unaijua mwenyewe. Omba na kuvunja mambo hayo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na sasa ngoja tuziendee madhabahu, ili tunapovunja madhabahu tunavunja na maagano yote yanayofanyika kwenye hizo madhabahu na laana zinazoachiliwa. Inua mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninauleta wokovu wangu, ninaomba ufunike na kila madhabahu, kila madhabahu inayonena kinyume juu ya wokovu wangu, juu ya wokovu wangu, kila madhabahu inayoachilia nguvu za kunirudisha nyuma katika safari ya wokovu wangu, kila maagano yanayoachilia laana kuzuia wokovu wangu, kuzuia safari ya wokovu wangu, Zivunjike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu inayozuia huduma yako, inayozuia huduma yako, ivunje kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja ili uwe huru, vunja, katakata maashera yaliyopo, katakata kwa damu ya Yesu, vunja hiyo madhabahu inayozuia wokovu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, tunaziendea madhabahu zinazosimamia ndoa, zinazoachilia mateso kwenye ndoa, zinazozuia ndoa, zinazoleta changamoto katika ndoa. Hizo madhabahu ninazivunja kwa damu ya Yesu, ninaivunja kwa damu ya Yesu, ninaivunja kwa damu ya Yesu. Kila maagano yaliyofanyika kuleta mateso kwenye ndoa, kuleta balaa kwenye ndoa, kuleta maumivu kwenye ndoa, maagano haya yote ninayavunja kwa damu ya Yesu, ninayavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu. Kila laana zinazoachiliwa katika madhabahu hizo zinazotokana na maagano hayo, jioni ya leo ninazifuta kwa damu ya Yesu. Futa hizo laana zinazotokea kwenye ndoa, zinazokukumba kwenye ndoa, ziondoe kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa kila maagano yaliyofanyika, yafute, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu. Vunja hizo madhabahu, zivunje kabisa, ili ndoa yako ibaki huru. Vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, zivunje na kuvunja, vunja, vunja, vunja kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, endelea kuvunja, vunja, vunja, vunja kila madhabahu inayoshambulia ndoa, maana adui anataka watu waishi katika uzinzi, waishi katika uasherati. Ndoa zinashambuliwa, zipo madhabahu zinazoachilia makombora mazito kwenye ndoa. Zivunje hizo madhabahu leo, vunja kwa jina la Yesu, vunja.
Kwenye madhabahu ya adui, majina ya ndugu zangu yameunganishwa kwenye madhabahu ya adui. Jioni ya leo, kwa sababu damu yako ina nguvu Bwana, ninaitumia hiyo damu kuyakomboa majina, ukianza na jina langu, majina ya watoto wangu, majina ya ndugu zangu, ninayakomboa kutoka kwenye madhabahu za ulimwengu wa giza. Ninayakomboa kwa moto, ninayakomboa kwa damu ya Yesu, ninayakomboa kwa damu ya Yesu. Hebu itumie damu ya Yesu kukomboa majina yako na ya watoto wako na ya ndugu zako katika jina la Yesu. Yapeleke kwa majina yao, wataje mbele za Bwana, yataje majina yao, yataje majina yao, yakomboe kwa damu ya Yesu, yatakase kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, majina yao yakatakase. Neema yako Bwana ikatakase, neema yako Bwana ikatakase majina yao katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Baba, tunaomba ukombozi wa majina ya watoto wetu, ukombozi kwa ajili ya watu wako, ukombozi kwa ajili ya familia zao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, wakakombolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Majina yote yakakombolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Majina ya watumishi wako Bwana, majina ya watu wako waliokukombolewa Bwana yakatakaswe, Bwana yakakombolewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Basi tuombe tena ombi hili wana wa Mungu, tuombe tena ombi hili wana wa Mungu. Tuseme: Baba, katika jina la Yesu, kila alama inayoniunganisha na ulimwengu wa giza katika madhabahu za giza, kila alama iliyowekwa Jina la